Pastor na washirika wazuri na wasalimu katika jina la Yesu. Ni tunuku ambayo Bwana amenipa. Mimi si mzuri kuliko wengine, lakini ni kwa neema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Chris Kimoi. Pastor Pamela ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa muda mwingi nimealikwa nikuje, lakini sijafaulu. Leo nimepata neema ya kukua pamoja nanyi. Nimekuja huduma kule pale Thika, tutakuwa na crusade kuanzia Monday mpaka Friday. Ni neema wapendwa.
Amen.
Na leo nataka kuzungumzia kichwa cha ujumbe ya kwamba achilia yaende. Achilia yaende. Hata yakiwa mazito, hata yakiwa ya kutisha, hata yakiwa yamekataliwa, yaachilie yaende. Bwana akamwambia Musa, enenda ukawatoe wana wa Israeli. Lakini kwa sababu Musa alikuwa na kigugumizi, hangeweza kuzungumza vizuri. Watu wakati anasimama kitamba aanze kusema kuku kuku kuku, Mungu amenituma. Watu wameshamaliza. Kuna mambo yanafanyika katika maisha yetu. Adui hupanga mapema na yeye hutarajia kuvuna mchana. Alo. Kuna mambo ambayo adui ametarajia. Katika Mwanzo tukaona Yakobo akiwa anamenyana na malaika wa Mungu, akasema sitaruhusu nikuachilie usiponibariki. There is some blessing ambazo hautaachilia mpaka ubarikiwe katika madhabahu yako, katika nyumba yako, katika kazini mwako, katika kutembea kwako, katika uimbaji wako. Usiruhusu yaende kama Bwana hajakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba behold, you are a royal, a chosen, peculiar people from the heart of God. Bwana anapendezwa na wewe. Hata ukiwa na udhaifu anapendezwa na wewe. Hata ukipitia mazito anapendezwa na wewe. Hata ukikanyagwa anapendezwa na wewe. Usiache kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze hivi, Mwanzo 32 mstari wa 26. Jesus. Tukiwa na msomaji. Haleluya. Ukiwa umepata unaweza soma Genesis chapter 32 verse 26 only.
Maandiko inasema hivi.
Yes.
Katika Mwanzo 32 mstari mdogo wa 26.
Yes.
Akasema,
akasema, niache, niende,
niache, niende, kuachi,
sikuachi
usiponibariki,
usiponibariki. Kuna neno ambalo Yakobo alivyogundua ya kwamba anamenyana na malaika wa Bwana, akasema niache niende, lakini Yakobo akasema sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki. Usiache Mungu hata mambo yakiwa magumu, usimwache mpaka abariki maisha yako. Waimbaji tusimwache Mungu, manabii tusiache Mungu, mitume tusiache Mungu, hata yakiwa magumu, hata taifa ikibadilika, tusimwache Mungu.
Yes.
Usimwache, usimwache.
Amen.
Hata wakati umekataliwa usimwache. Wakati ndoa inayumbayumba usimwache. Wakati wamekanyaka hela yako usimwache. God will provide for you. Ambia jirani, Bwana atapeana. Jambo lingine linasema Yakobo alivyogundua akasema, hata kama kutapambazuka, kupambazuka katika Ya jirani, tembea na neema. Watu wakiwa na neema, hata kama wachawi watainuka, hawatashika maisha yako. Ukiwa na neema, hata wakisema mimba itoke mapema, the spirit of discouragement itaondoka.
Aha. Yes. Oh.
Neema ya Yesu imesaidia watu wengi.
Amen.
Leo tungeuawa, lakini Bwana akatuhifadhi.
Aha. Amen.
Sio kwa sababu tuna magari, sio kwa sababu tuna farasi, sio kwa sababu tuna bunduki, ni kwa neema ya Yesu.
Aha. Aha. Yes. Oh, asante Yesu.
Neema, neema katika ukoo wetu.
Amen. Amen.
Kama sio neema singeokoka, maana mimi si mzuri kuliko wengine.
Amen.
Ndugu zangu walienda, Bwana akatuhifadhi. Na lazima tutangaze habari ya Baba. Neema Mungu aliyempa mtumishi wake, ile neema, alo kanisa, ile neema usithubutu kuiacha, maana kuna baraka. Pastor Chris atahubiri, ataenda, lakini baraka zako zinakaa na mjumbe wa Baba.
Amen. Amen. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Exodus 14 verse 5. Mwingine afungue Job 23:8. Nakimbia haraka sana. Hallelujah. Exodus.
Nitasoma katika Kutoka 14 mstari mdogo wa 5.
Yes. Amen.
Maandiko inasema hivi:
Maandiko inasema
mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia,
mfalme wa Misri akaambiwa ya kwamba wale watu wameshakwisha kukimbia.
na moyo wa Farao
Moyo wa Farao
na mioyo ya watumishi wake
na mioyo ya watumishi wake wafanyakazi
ilikeuzwa iwe kinyume cha hao watu,
ilikeuzwa iwe kinyume ya hao watu,
nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda
na wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda
kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena?
kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitumike tena? Bwana akalibariki andiko.
Amen.
Sikia rafiki, moyo wa Farao unabadilika. Hata kama leo umemshinda, bado kesho na jeshi lake wanakuandama. Usifikirie umeshinda leo na nimefaulu. Bado wanakeuzwa mawazo. Amekuachilia utoke katika umaskini, amekuachilia utoke katika barrenness, amekuachilia utoke katika vilio, lakini bado anatuma jeshi likufuate. Usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu. Hata kama atakeuzwa, mwambie nimeshashinda, maana Baba alinikomboa, Baba aliniita na nimetumwa nifanye kazi, nimetumwa niimbe, nimetumwa nimwabudu. Yeye ataonekana. Wacha Jehova aonekane katika kazini mwako, hata kama Farao atakeuzwa, asikupate tena. Farao ametesa watu wengi. Farao amenyanyasa ndoa mingi. Farao haachilii watu waende, anasema muende, lakini bado anawafuata. Anasema mbarikiwe, muende mbarikiwe, lakini kitu ambacho anafanya, anaambia muende nyinyi peke yenu, lakini msiende na mali yenu. Hataki tumtolee Mungu, hataki tumbariki Mungu, hataki tumuinue Jehova. Lakini Waisraeli wakasema tutaenda na watoto wetu na mali zetu na mifuko yetu na mashamba yetu na magari zetu, tumwabudu Baba wa Israeli.
Amen.
Usiache nyumbani gari lako ukikuja kumwabudu Mungu. Usiache nyumbani mali yako, vitu vyako vya dhamana, usiache nyumbani. Kuja nazo kumwabudu Mungu. Ako tayari akusaidie. Farao anasema msiende. Amewaachilia, lakini bado anawafuata.
Amekuachilia, lakini bado anakufata. Amesema umepona pressure, wacha aende, lakini usiku wa manane anatuma the monitoring spirit inakuja juu yako ikwambie uko na pressure na ujinenee, nimeona mwili wangu sio wa kawaida, nahitajika nimuone daktari.
Aha.
Pharaoh ananena.
Amen.
Pharaoh akinena, watu wanaamuka na kuconfess. Anapanda usiku wa manane, anatarajia kuvuna mchana, analeta ndoto za kutisha.
Aha.
Wewe ukiota unaamka unaona watoto wako ni wagonjwa, wamewekwa ward na unapelekwa kule, unasema nimeona mzee, kama watoto wangu watakuwa wagonjwa hawako sawa.
Oh.
Hata ukiangalia Jennifer leo haiko sawa.
Aha.
Pharaoh lazima tuachilie.
Kwa jina la Yesu.
Pharaoh lazima aachilie maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Pharaoh lazima afungue milango.
Kwa jina la Yesu.
Pharaoh lazima tupite katikati ya maji.
Oh.
Pharaoh akitufuata, Bwana atajenga ukuta.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Imagine. Katika bahari ya Shamu, wamefika kwenye bahari ya Shamu, Musa anatuongoza, amesimama mbele, anauliza Mungu, umenitoa kwa Farao, nikuje tufie hapa.
Aha.
Watu wakaanza kunung'unika. People started complaining. Wakasema mngetuacha ni vema, mngetuacha huko, maana tulikuwa na makaburi za mababu zetu, tulikuwa na makaburi za mashangazi. Mbona mtulete hapa? Mbona mtulete hapa jangwani tufie hapa? Bwana ako na njia mahali hapana njia.
Oh.
Bwana ana njia yako mahali milango imefungwa, anataka kusaidie, usiogope.
Amen. Yes. Yes. Jesus. Yes. Oh.
Job 23:8. Ikabushitarabu, wewe ni mwema Bwana, tunakupenda.
Maandiko inasema Ayubu 23 mstari mdogo wa 8.
Yes. Sikia Ayubu anasema,
Tazama, naenda mbele wala hayuko,
tazama naenda mbele wala hauko,
narudi nyuma
narudi nyuma tena,
lakini siwezi kumuona.
lakini siwezi kumuona.
Amen.
Mbele unaenda, unarudi nyuma, hawezi kumuona.
Aha.
Hata kama utafukuzwa, watakuja jeshi maelfu na maelfu, watakuja kwa njia moja, Bwana atawapika akiwatawanyisha kwa njia saba.
Aha. Aha. Hey. Ehe. Yes. Yes. Oh.
Kuna jeshi linakufuata, kuna jeshi linapata business yako, kuna jeshi linapata ufanisi wako.
Aha.
Usiogope, mbele unaenda, nyuma unarudi, hauoni mtu, hauoni msaada, hauoni anayekutetea.
Yes. Yes. Aha. Aha. Yes.
Bwana ako pamoja na wewe.
Oh. Hey.
Sikia, kuna mtu, usikate matumaini. Hata mtu ukikatwa, kuna matumaini ya kuchipuka tena. Hata wakikukata leo waseme uondoke, I will not die a premature death, maana I'm protected with the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ambia jirani unacheza wewe. Watu wakianza kuomba hawaangalii marafiki, hawaangalii jirani, haangalii mtu amemtazama.
Yes. Aha. Aha.
Siangalii mke wangu, siangalii mume wangu, amuona Jehova anatawala.
Aha. Yes. Yes. Aha.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Yes, Lord. Ehe.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Yes. Amen. Oh, hallelujah.
Methali 22 mstari wa 6. Nakimbia haraka kwa sababu ya wakati. 22 mstari wa 6. Mwingine afungue Psalms 139 verse 7. Jehovah, Jehovah.
Nitasoma
Yes.
katika 22 mstari mdogo wa 6 inasema hivi:
Yes. Amen.
Mlee mtoto katika njia ipasayo,
Mlee mtoto wako katika njia impasayo,
naye hataiacha.
naye Mtoto wako hataacha hiyo njia
hata atakapokuwa mzee.
Hata atakavyokuwa mzee. Tuseme amen.
Amen.
Wazazi tuko hapa, wazazi tuinue mikono tuseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Wazazi tumeharibu watoto wetu, wazazi wameangamiza watoto wao, wengine wanakulia kwa wasichana wao, wanasababisha mambo haibadiliki.
Oh.
Lakini leo ni leo.
Aha.
Leo ni leo.
Yes.
Bwana anakutembelea.
Yes.
Mlee mtoto wako kwa njia ipasavyo Mungu.
Aha.
Mshauri mtoto wako amjue Mungu, atembee kwa mausia ya Mungu, hata sahau. Praise God. Praise God. Wazazi wengine, wamama wakikaa na watoto wanaanza kuongea kwa baba zao, anaongelesha watoto kuhusu baba, anajua mtoto anachukua hiyo tabia, anakosa heshima kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wazazi wazee wanaongelesha watoto wao kuhusu mama, wanasema vile mama hataki kufanya kazi, vile mama anapenda kurandaranda, hiyo ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikuza mahali penye watu wanakanyaka, kila mtu ananyamaza.
Amen.
Akuangalia aone si sawa.
Hey.
Hata leo wameleta pasta gani huyu?
Aha.
Mambo haiko sawa.
Sema hiyo.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo itakuwa sawa kama unajua kulinda watoto wako.
Amen.
Watoto wako kama unawalea katika neno la Mungu, unawapa mashauri ya heshima. Watu wanatamani, wanasema afadhali mtoto wangu angekuwa kama mtoto wa Pastor Pamela.
Aha.
Because kuna kitu wameona sio cha kawaida.
Oho.
Kuna kitu ndani mwako Bwana anatafuta. Kuna kitu ndani mwako Bwana anatafuta.
Yes. Aha.
Kuna neema ya kuomba iko ndani mwako.
Ehe.
Kuna neema ya uimbaji Bwana ameiona.
Ehe.
Usikate matumaini. Jehova anakuinua.
Oh. Asante Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Psalms 139 verse 7 only. Kwa upana hata ukienda, kwa urefu hata ukienda, hata kwa ufupi, watu wakikuona, Jehovah is omnipresent. Hii mambo ni sawa. Hallelujah.
Amen. 137 verse.
139 verse 7.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Zaburi 137 mstari mdogo wa
Zaburi 139 mstari wa 7.
39 wa 7 inasema hivi. Maandiko inasema, niende wapi nijiepushe na roho yangu
Yes. Niende wapi nisiguze na roho wako?
wako?
Ehe.
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi jameni nikajificha kwa uso wa Bwana?
Aha.
Maana everywhere you go, Jesus is there.
Aha.
Kila mahali unajificha, hata chini ya kitanda, hata chini ya bahari, Yesu amekuona. Yesu amekuona. Yesu amekuona. Mahitaji yako ameona, haja ya rohoni ameona, kutangatanga kwako Yesu ameona. Usife moyo, maana anatenda. Ambia jirani, Yesu anatenda.
Yesu anatenda. Oh.
Kuna watu wanakimbia, wanajificha pangoni. Biblia inasema vizuri mahali inasema ya kwamba kuna wenzetu watakimbia, waseme wachukue kamba wajinyonge. Kamba itakukataa, itakatika wakati umejifunga, itakukataa. Utachangusha kwenye bahari, bahari itakukataa, itakutema nje. Sijui utatoa hesabu gani mbele ya Mungu.
Aha.
Matendo yako yote uliyoyatenda yatawekwa kwa mizani.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana anakujua. Kilio chako Bwana anajua. Kilio chako Bwana anajua. Ujumbe huu Bwana amenipa jana nikiwa natengeneza, nikasema nitapeleka wapi? Maana mimi sijui hata ni wapi nitapeleka, lakini Bwana akaninenea, nimekupa ulinde, uweke na uombee.
Oh, asante.
Kuna mahali na kutuma, usiachilie yaende, usiachilie yaende, usiachilie baraka siondoke.
Yes.
Wewe ng'ang'ania baraka, wewe ng'ang'ania kuinuliwa, wewe ng'ang'ania maisha yako, wewe ng'ang'ania ibada yako, wewe ng'ang'ania uimbaji wako, usiache,
Amen. Yes. Amen. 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 Oh.
usiache.
Amen.
Break the camp and move forward.
Aha.
Hata kama maadui watainuka, break the camp and move forward.
Yes.
Hata kama watasema kinyume na wewe, break the camp and move forward.
Nitasonga kwa jina la Yesu.
Hata kama watakataa, break the camp and move forward.
Ehe. Yes. Amen.
Jesus is with you.
Amen.
Yesu ako na wewe.
Asante.
Yesu ako na wewe.
Amen.
Yesu ako na wewe.
Amen.
Na kilio chake anajua, haja yake anajua, moyo wake anajua, wanavyokusema na kukukanyaga na kututema na kutema mate na kuweka alama kwenye barabara, Bwana ataondoa.
Amen. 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 Aha. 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 Yes. Aha. Aha. Sema hiyo.
Wakiinuka, Bwana ataonekana.
Sema hiyo.
Wakipisha, Bwana ataonekana.
Yes.
Sema nini? Bwana ataonekana.
Bwana Yesu.
Oh, la
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wapigwe upofu katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Kuna kitu Bwana anafanya.
Sema.
Heri mwisho wa jambo.
Yes.
Heri mwisho wa jambo. Kanisa ni mwisho wa jambo. Kwa baraka zako. Mwisho wa jambo. Kwa upanuzi wako. Mwisho wa jambo. Kuna kuinuliwa. Mwisho wa jambo. Kuna neema ya kipekee.
Amen. Oh.
Neema ya kipekee. Kuna watu matajiri, they don't have peace. Kuna watu matajiri, chochote anahitaji ako nacho, lakini hana amani, hana amani.
Oh.
Jesus has sent me. Leo nileta amani. Yesu amenituma katika moyo wako.
Oh Yesu. Bwana Yesu. Oh.
Wakati utarusha kwenye madhabahu ya Baba, usimame na kazi ya Bwana, is going to deliver your life.
Oh Yesu. Bwana. Oh. Oh Yesu. Bwana. Yesu nihurumie Bwana. Oh, asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mtakatifu. Asante Bwana.
Kuna mambo Mungu anafanya yanayopita ufahamu wetu. Kuna mambo Mungu anafanya, unaweza fanya mchezo, lakini Baba Kwa magonjwa yako alimaliza msalabani. Kama shida zako alimaliza msalabani.
Mikono yako juu. Brethren, kuna mambo Mungu anaweza fanya. Kuna mambo yanapita ufahamu wetu. Yeye neno linasema ya kwamba hufanya mambo makubwa kupita ufahamu wetu. Anafanya mambo makubwa mazito yaliyokushinda, yaliyoshinda jamii yenu, yaliyoshinda hela yako, anaweza fanya kupita ufahamu wako. Ako tayari akusaidia. Yesu ako tayari akusaidia. Nasema mtu wa Mungu, niko hapa, nina moyo wa kusapoti huduma ya Mungu, nina moyo wa kusapoti huduma ya Mungu, maana kuna viti, kuna Bible stand, kuna vitu vinahitajika. Yale ukifanya will be your divine protection. Bwana atakulinda. Unasema mtu wa Mungu, niko hapa, nataka nisimame na kazi ya Bwana. Inua mkono wako juu. We just want to pray today.